Mstari wa kwanza nasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitaki juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana huwatende mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli in Jesus mighty name. Ndiko yanasema kwamba yeyote ambaye anatumikia Mungu, yeyote ambaye anamtumainia Bwana, yeye ni kama mlima Zayuni ambao hawezi tingizika kamwe. Yeye ni kama mlima Zayuni ambao hata upepo ukivuma, hata maji yakivuma, ama maji yakikuja pale hayawezi tikisika, kwa sababu wewe umemtumainia Bwana. Ukiangalia upande na upande mwingine, ukiangalia hata upande wa mbele na nyuma, hakuna mwingine ambaye unaweza tumainia. Rafiki yangu, asubuhi ya leo ningependa kukupatia tumaini. Wakati unamtumikia huyu Yesu, hakuna siku mwanangu utawahi jikua tena, hakuna siku nyingine utawahi lia tena. Amesema kwamba wewe utakuwa kama mlima Zayuni, hata wanapokuinukia hawa maadui zako, hata wachawi na waganga wote wanapokutafuta, wanapotafuta hiyo nyota yako, asubuhi ya leo hawatawahi ipata katika jina la Yesu Kristo. Amini tu huyu Yesu, usiweke tumaini lako kwa binadamu. Ni wengi ambao wameweka tumaini lao kwa binadamu, mara wanafika katikati, binadamu anaweza kubadilika tu, lakini huyu Yesu ambaye ni muumba mbingu na nchi, aliyekuwa miaka 2000 hatazidi kuwa hapo miaka 2000 ijayo, yeye hawezi badilika kamwe. Ni nani kama yeye asubuhi ya leo? Unapoenda kuingia katika maombi haya, mwambie Yesu, mimi sitaki kumtumainia binadamu, sitaki kuweka tumaini langu kwa mali ya dunia hii, kwa sababu mali yanafika masaa yanaisha. Kuna wakati mali yanaisha, kuna wakati hizo fedha zinaisha. Mwambie Yesu, mimi ninakutumainia tu. Hata nikitumainia wazazi wangu, kuna wakati wazazi wangu wataniacha, kuna wakati familia yangu itaniacha. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Yesu, nimekuja kwako. Wewe umesema wanaokutumainia, wewe umesema kwamba wanaotazama juu ya msalaba hakuna siku Yesu watawahi hangaika kamwe. Hakuna siku ambao wanaweza kutikisika na magonjwa, hata magonjwa yakikuja namna gani, hata magonjwa mengine ya misugu yameshinda hata madaktari, Yesu anayaweza yote, Yesu anayaponya yote katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu mbele za Bwana, anza na kushukuru huyu Yesu. Mwambie Yesu wangu ni asante tu kwa sababu ya asubuhi njema. Mwambie Yesu ni asante tu kwa sababu ya ulinzi wako, umenilinda, umenihifadhi. Ebeneza ni kwa sababu ya baraka zako, Ebeneza ni kwa sababu ya mkono wako, si kwa sababu ya nguvu zangu babangu, si kwa sababu ya kile mali yangu, si kwa sababu Bwana tuna sura nzuri, kwa sababu ya mkono wako Bwana umeweza kutuhifadhi, umetulinda wiki nzima dadi. Ni nani kama wewe Mesia? Yesu, tumekusanyika hapa asubuhi ya leo. Yesu, weusi na weupe, wakubwa kwa wadogo, wote tumekusanyika hapa. Hii ni kwamba Bwana tunatamani tuone uso wako, tunatamani Yesu asubuhi ya leo ukaweze kututembelea Bwana. Tumefungua nafsi zetu, tumefungua nafsi zetu, ukaweze kuleta upenyo Bwana, upenyo masaa haya.
Katika jina la Yesu Kristo, kuwepo na upenyo Yesu kwa kila mwana ambaye anakanyaga ya madhabahu, kuwepo na mabadiliko Daddy, katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza isiwe ni kawaida, tunakuja hapa usiku na mchana Yesu, tunatoka vile tulikuwa, haiwezi wezekana Daddy, kwa sababu umesema kwamba wanaotenda mema hautawahi waacha. Unakiri Bwana kwa kinywa chako, wengine Bwana wanatuona kwamba hatufai, wengine Yesu wanatuona kwamba hatuna mielekeo. Tunapoacha kazi zetu tunakuja kukutumikia Bwana, tunapoacha kazi zetu Yesu. Yesu, asubuhi ya leo tumeacha kazi wengine zetu ambazo kazi ni za maana, tumeacha familia zetu Bwana. Wengine walikuwa wameitiwa kazi nzuri, lakini wamesema kwamba heri wakutafute kwanza, heri wakutafute kwanza. Maandiko yanasema wanaotafuta uso wake hawatawahi aibika kamwe, na yanaongezea yanakiri kwamba tafuteni uso wangu na haya yote nitawazidishia babangu. Tumeona ukitenda miujiza, tumeona ukiinua wengi Bwana, tumeona walikuwa matajiri, leo hii umewashusha chini. Tumeona walikuwa wagonjwa, leo hii wamepona. Kwa nini Bwana tusikuinue? Kwa nini Bwana tusikuabudu? Kwa nini Yesu tusikuinulie mikono yetu juu tukisema wewe unastahili, tukisema Bwana wewe hatuwezi kulinganisha na binadamu, hatuwezi kulinganisha Daddy na biashara zetu, hatuwezi kulinganisha Bwana na mali ya dunia hii, hatuwezi kulinganisha Daddy na mali ya dunia hii na wakuu wa dunia hii. Ni nani kama wewe? Mataifa yanakuabudu. Ni nani kama wewe Yesu? Wote kama hata wachawi Bwana, waganga wanakiri kwamba wewe ni Bwana Yesu, viumbe vyote vinakuabudu Yesu. Tumekuja kwa hema hili tukisema kwamba wewe unatosha. Achilia nguvu zako Bwana leo hii, achilia nguvu zako leo hii, achilia nguvu zako na neema yako Bwana. Wanapoingia hapa na wengine wameingia mara hapa, wakutane na nguvu zako Bwana, wakutane na nguvu zako, nguvu zako zishuke Bwana, masaa haya na majira haya, nguvu zako zishuke, zikutane na kila mmoja kwa ibada hii. Isiwe Yesu ni ya kawaida, ibada hii iwe ni tofauti na ibada zingine. Wanapokanyaga madhabahuni Yesu, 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 wakuone wewe tu Bwana, ukaweze kuangazia Daddy, ukaweze kuangaza katika maisha yao, ukaweze kuangaza Daddy katika ndoa zao. Wanapo Yesu kukimbilia kwako Ebeneza, na wao usiwache. Wanapokukimbilia Daddy, na wao usiwache. Wanapo Yesu kulilia Ebeneza, wapanguze machozi. Ni nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe ambaye hawezi bagua? Wewe sio kama binadamu ambaye ana ubaguzi. Wewe sio kama binadamu ambaye anachagua wale wengine ambao wanawapenda. Wengine Yesu, ni mara ngapi tumedharauliwa na marafiki zetu, pengine wengine wetu tumekataliwa na familia zetu, pengine kazi zimetukataa. Wengine walianza masomo, leo hii masomo yao hayana faida tena. Wengine walianza huduma Daddy, lakini huduma zao Ebeneza haziongeleki tena. Huduma zao zilikufa katika kaburi la kasahau, zingine zimezikwa. Wengine wanalia Daddy, ndoa zao hazina mipangilio. Wengine wanalia watoto wao hawaoni vile wanaenda Bwana, hawana mipangilio. Ebeneza, Ebeneza, kwa ibada ya leo ulete mpangilio kwa hizi ndoa, ulete Bwana mipangilio Neema kwa watoto wetu, haswa masomo yao yawe na mipangilio. Wengine walikataa shule kwa sababu ya ulevi ambao umewafunga. Wengine waliacha shule kwa sababu, Yesu, ya marafiki ambao walikuwa wanaunganika na wao. Leo hii wanalia Bwana, wanatamani warejeshe tena. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Yesu? Kila mmoja Bwana naye kuabudu, kila mmoja Bwana anakiri na kinywa chako kwamba wewe unaweza. Asubuhi ya leo Bwana, wengine wanasafiri wanatumia vyuma vya binadamu, vyuma ambavyo vimetengenezwa na binadamu, angalau wakaweze kufika hapa. Yesu, tunakiri na vinywa vyetu, hakuna ajali kwao, hakuna mauti kwao. Asubuhi ya leo wanatoka sehemu mbalimbali, wengine wanatutazama kwa runinga, wengine wanatutazama kwa Facebook. Baba Yesu, neema yako ikaweze kuangazia, neema yako ikaweze kutembea na wao katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu, nenda mbele tu za Bwana, uwepo wa Bwana uko wapi? Yesu, Yesu, Yesu. Haijalishi wamenisema mara ngapi, haijalishi wamenena mangapi, wewe usikufe moyo. Hata wakinena, hata wakinena, Yesu mwenyewe amekuwazia mema. Anasema kitabu cha Yeremia, tazama ninakuwazia mema, tazama ninakuwazia mema. Ikiwa Yesu anakuwazia mema, je, binadamu ni nani hata akikuwazia mabaya? Mwanangu wewe usijali, mwanangu wewe usijali. Aliyekuumba ana mipango mizuri kwako, aliyekuweka katika mahali ambapo upo, hiyo familia hakukuweka kwa hasara, hiyo biashara hakuifungua kwa hasara. Wewe nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu, wachilia neema yako ikashuke leo hii, ikashuke kwa ndoa yangu. Wachilia neema yako Bwana, hata hao wananisema sema, siku yao itafika, hiyo midomo yao itazimishwa. Chochote ambacho walikuwa wakinena, huenda ikawa walikuwa wananena mabaya juu yako. Mwanangu, wewe usijali, yale yote wanasema yatabadilika yawe baraka. Hayo yote ambayo yali wanaokuwa wanasema, Yesu, hata yeye walimdhihaki, hata yeye walimtusi, lakini Yesu hakuwa na shughuli na wao. Wengine wakamwambia, wewe ulikuwa unajifanya kana kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jibadilishe ukaweze kubadilisha wewe ya mawe yakaweze kuwa mikate tukule. Yesu akawaambia, imeandikwa, man shall not live by bread alone. Katika jina la Yesu Kristo, hayo yote ambayo wamekuwa wakinena, mwambie Yesu leo hii, mwambie Yesu leo hii, mimi nipe macho ya ndani nikaweze kujiona zaidi, nifungue na masikio ya kiroho nikaweze kusikia yale ambayo yote wanayanena. Hayo yote ni bure, hayo yote ni bure. Yale ambayo wananena mwanangu ni bure tu. Tumaini ya Yesu ambaye alikuumba. Kwa nini unashughulika na binadamu ambaye miaka yake itafika arudi mavumbini? Miaka yake itafika azeeke. Yale maneno alikuwa anayanena yote hatakuwa nayo, atafuta usaidizi, ataanza kutafuta usaidizi kutoka kwako, lakini hatakuona tena. Mwambie Yesu, nami unizingire Yesu na ulinzi wako. Yesu nifunike na mwavuli wako. Adui wanaponiinukia Bwana, hawataniona.
Yangu, wanapoinuka kwa ndoa yangu, wanakutana na jeshi la Yesu Kristo ambao wanapambana na malaika. Ni nani kama yeye? Mwambie Yesu atakuwa ulinzi usiku na mchana, ukiwa hata barabarani, mwambie Yesu ulinzi wako, ulinzi wake ukaweze kuwa juu yako. Watoto wako wakiwa wanasoma, hakuna wachawi ambao watawawinda, hakuna hata waganga, hata kana kwamba watapelekewa hizo karatasi ambazo ni za kukanyaga, za kukamata nyota zao. Mwambie Yesu, leo unipe ujasiri wa kukamata wachawi, iwe ni mchana iwe ni usiku. Leo hii wachawi ni kama ni boksi ambazo zimenyeshewa. Mwanangu, usiogope. Maandiko yanasema kitabu cha Timotheo wa kwanza, nimewapa roho ya ujasiri nami sijawapa roho ya kuogopa. Ambie Yesu akuongezee hiyo roho ya ujasiri tena, akutie nguvu, akutie nguvu na ujasiri wa kupambana na hao maadui, wa kupambana na hayo magonjwa, ili wa kupambana na hao waganga na wachawi ambao wanaandama watoto wenu, ambao wanaandama watoto wetu, wanakamata nyota zao. Ikiwa Yesu wakati ulikuwa unazaliwa, yule Herode alikuwa amesoma nyota yako, akaambia wale the wise men, nami mwende mkuje muniambie habari njema. Hii Yesu leo hii, kila roho ya Farao, kila roho ya Herode lazima ikamatwe masaa haya. Wanaokamata anga za watu, wanaokamata maombi ya siku ya leo, wanaokamata mahubiri ya leo, Yesu leo hii wakamatwe wakiwa barabarani, wakiwa katika nchi kavu, wakiwa baharini. Ebeneza, Ebeneza, tunatuma risasi, tunatuma missiles popote ambapo walipo, tunalipua Yesu akili zao, waachilie maombi, waachilie maombi. Anga ya maombi ifunguliwe mara moja, anga ya maombi ifunguke mara moja. Iwe Yesu wako wapi, haijalishi Yesu wako katika mataifa ya nje, distance is not a barrier. Ikiwa Yesu wewe unatazama kutoka juu mbinguni, hakuna roho ambayo Yesu hauijui wewe mwenyewe. Ni nani kama wewe Bwana? Asubuhi ya leo, Jehova, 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 popote ambapo Yesu hao wakuu wa anga, popote ambapo walipo, Ebeneza nasambaratisha kazi zao, Ebeneza na kaba nasambaratisha kila ajenda ambayo Yesu wako nayo kuhusiana Bwana na this ministry. Napasua Yesu vinyago vyao, napasua Yesu sanamu zao, hayo mapango yao. Ebeneza, asubuhi ya leo ninatuma moto hayo mabango yao. Yesu, leo hii huu mchanga Bwana lazima utapike watu. Leo hii mabango yatapike watu, mabango yatapike watu. Yesu, wana wako wanaangamia, watu wanalia, wengine wamekosa fahamu, wengine magonjwa yanawatesa. Ni nani alisema wakati waliumbwa, wengine wakati walizaliwa hawakuwa na kasoro yoyote, lakini kwa sababu wakuu wa anga pamoja na shetani ameinuka Bwana, anataka kuhangaisha watu wako. Yesu, wengine wanalia, hayo magonjwa yanawahangaisha. Ni nani alisema mwanangu, nyinyi ni wa kuhangaika? Hayo magonjwa yametumwa na nani? Hiyo roho ya magonjwa ilitumwa na nani? Wewe presha, uko na masikio, uko na macho, leo Wa kiroho. Ni nani huyo alisoma hiyo roho? Hiyo roho ing'olewe kwako. Ni nani alituma hiyo roho? Roho ya kukataliwa katika kindoa. Unapoanza biashara mwanangu, hiyo biashara haifaulu. Hiyo roho ya kukataliwa ni shosho alituma kwenu, ni guka alituma kwenu, ni wakati ulikuwa umelala, hiyo roho ukatumiwa. Asubuhi ya leo, kila roho ambayo sio yako wanangu, kila roho ambayo sio yako ikamatwe mara moja. Hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ambayo sio yako. Ulikuwa unaomba, leo hii hata huwezi chukua lisali moja, hauwezi maliza hata dakika 30. Zikiisha mwanangu hizo 30, unajipata ulilala kitambo. Yale ambayo unaota ni kwamba umeona jeneza ya mama yako. Yale yote ambayo unaota ni roho ya kifo inakuandama. Hiyo roho ya kutoomba imetoka kwa nani? Ilitumwa na nani? Yesu achilia, Yesu achilia roho yako ipenye kwa watu wako. Ebeneza, wachilia roho yako ipenye kwa wana wa madhabahu haya popote ambapo walipo. Wengine ni kwa mataifa ya nje, wengine Yesu wako kwa 47 counties. Yesu, kutana na maisha yao. Yesu, kutana na maisha yao, kutana na hizo roho. Yesu, zing'oe ambazo zingine sio zako, zimetumwa na nani? Hizo roho za mahangaiko, hizo roho za mahangaiko zimetumwa na nani? Yesu, zing'olewe mara moja. Hizo roho naziagiza katika ulimwengu wa kiroho, ziwachilie wanangu. Ni roho gani ambayo inakuandama? Ni roho gani ambayo inakutafuta maishani mwako? Hauna amani. Unapojaribu kukimbilia familia, unaona familia wanakuambia sisi tulimalizana na wewe. Unapokimbilia kwa watoto wako, wanakuambia je, sisi hatukujui mamangu, sisi hatukujui wewe mzee. Asubuhi ya leo Baba, Yesu, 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 unayeleta baraka kwa watu wako, Ebeneza, leo hii achilia hiyo baraka kwao, achilia hiyo baraka kwa hii ndoa Bwana, achilia baraka zako Yesu kwa hii nchi, nchi yetu ya Kenya Bwana, tunaacha na wewe Yesu. Wanadamu wanatamani wakuone, badilisha hizo roho, hizo roho za Farao leo hii zipigwe mara moja, zipigwe mara moja. Roho ya kukataa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, roho ya kukataa kwa ajili ya maombi na wakuu wa anga. Yesu, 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 asubuhi ya leo Bwana, hiyo Yesu, achilia hiyo neema Bwana, achilia hiyo kibali Bwana katika maisha yao, achilia hiyo neema ikaweze kuandama babangu. Asubuhi ya leo maandiko yanasema kitabu cha Mathayo, ni jambo gani hilo ambalo umeliuliza kwangu nimekataa kuwapatia? Maandiko yanasema ulizeni nami nitawapatia, bisheni nanyi mtafunguliwa milango. Asubuhi ya leo Baba, wamekuja wakibisha milango, wanabisha milango ya baraka ikafunguliwa kwenu, milango ya kuinuliwa Yesu ikaweze kuifunguliwa kwao, milango ya kuingia Bwana katika anga nyingine, katika anga nyingine ikaweze kufunguliwa tu. Milango ya huduma hii Yesu ifunguliwe mara moja, Yesu ifunguliwe mara moja, kuwepo na upenyo Yesu wa Injili, kuwepo na upenyo Yesu wa Injili Maombi. Ni milango gani ambayo mwanangu imekataa kufunguka? Anasema bisheni na huo mlango nami nitaufungua. Ni kazi ambayo umetafuta kwa muda mamangu, ni kazi umetafuta kijana, haijalishi ulimaliza university mwaka gani, kwa Mungu hakuna sitakabadhi. Wewe simama na uende tu utafute hiyo kazi. Yesu atakuwa anasema anafungua milango, hiyo milango ya kazi Bwana, kwa wana wa madhabahu haya haiwezi kuwa kazi ile Bwana ya kichungujiko. He Baba, wapokee kazi nzuri, hiyo milango ya kazi nzuri ikaweze kufunguka kwao, ikaweze kufunguka kwao, na mishahara mizuri Bwana ikaweze kuwa ni sehemu yao, maana maandiko yanasema ulizeni chochote ambacho munakihitaji, nami Mungu aliye juu mbinguni atawafungulia malango na madirisha, nikawanyeshee chochote ambacho mnakihitaji. Asubuhi ya leo mwanangu, ni nini ambacho unakihitaji? Ni nini ambacho umetafuta kwa muda? Ili usiangalie mwenzako atanena nini, usiangalie maadui wako watasema sema nini, usiangalie maadui zako hata kana kwamba wanaamuka asubuhi wanaketi hapa nje wanakucheka, wanakusengenya. Jua kwamba hayo masengenyo tu ni ya muda, lakini baraka zako Yesu amekuandalia hizo baraka. Wewe nenda mbele za Bwana, haijalishi itachukua miaka ngapi, lakini jua kwamba Yesu aliyeishi mbinguni hakuna siku ambaye atakusahau. Yesu ambaye aliumba mbingu na nchi hakuna siku ambaye atakusahau. Nenda tu mbele za Bwana, ambia Yesu, leo hii vile nimekanyaga hapa Bwana, leta ukombozi katika maisha yangu, leta ukombozi katika maisha ya familia yangu, katika jina la Yesu Kristo. Leta ukombozi Bwana katika nafsi yangu. Natamani nikuone zaidi, sitamani Bwana dunia ikaweze kunitawala. Yesu, nakuomba tu utawale maisha yangu. Yesu, tawala, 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 watawale Bwana ambao wamefika hapa. Yesu, watawale tu, tawala maisha yao, tawala akili zao, hata mienendo yao itawale tu, kazi zao Bwana uzitawale. Tawala, tawala Yesu, huwatawale wanaposafiri. Wengine Bwana wanapoenda kazi zao usiku na mchana, watawale. Tawala Yesu ibada ya leo, maombi haya uyatawale, kipindi cha mahubiri ukitawale Yesu, kila kipindi ukitawale. Tawala Yesu kila moja, tawala Yesu, watawale mashambani, utawale Yesu, katika Yesu mifugo yetu ukaweze kuitawala. Yesu, tawala hata fedha zetu. Yesu, isije kuwa sisi tunatawaliwa Bwana na fedha, kwa sababu Bwana anasema kwamba amelaaniwa yoyote ambaye anaweka tumaini kwa mali. Hata yule ambaye alikuwa mwanamume alikuwa tajiri, ukamwambia kwamba leo hii natamani hiyo roho yako. Yesu, toa roho. Yesu, toa hii roho ambayo tunaweka tumaini letu iwe ni kwa mali. Wacha tujue kwamba ya mali yanatoka kwako. Wacha Yesu Ebeneza tujue fedha na dhahabu zote ni zako. Sisi hakuna chochote ambacho tunakimiliki, kwa sababu wewe ndio unatupatia na wewe ndio unavichukua vyote. Nenda tu mbele za Bwana, wana wa Mungu, ita huyu Yesu, nenda tu mbele za Bwana, usiogope kuomba, manake Usitarajie mtu yeyote akaweze kukuombea. Mwanangu, nenda tu mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu mbele za Bwana in Jesus mighty name. Wala maisha yetu, achilia Roho wako Mtakatifu Bwana alete upenyo katika nafsi zetu, upenyo katika jina la Yesu Kristo. Ambia Yesu leo hii achilie Roho Mtakatifu, alika Roho Mtakatifu apenye katika maisha yako, abadilishe hayo maisha yako, abadilishe hata mawazo yako. Pengine ulikuwa na mawazo mabaya kuhusiana na maisha yako, lakini amini tu huyu Yesu ambaye alituambia kwamba akaahidi wanafunzi wake, sitawaacha kamwe mkiwa mayatima, nitawatumia huyu Roho ambaye atakuwa. Achilia huyo Roho Yesu atawale maisha yangu, achilia huyo Roho tu akaweze kuwa mwalimu wangu, achilia huyo Roho akaweze wafahamu na yale yote ambayo wanawajia wanayajua katika jina la Yesu Kristo.
Ana struggle lakini
In the mighty name of Jesus Christ. Yesu, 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 achilia Bwana Roho Mtakatifu katika ibada ya leo. Achilia Roho Mtakatifu Bwana kwa ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Achilia Bwana neema, achilia Roho Mtakatifu amani. Wewe usiogope, anasema njooni kwangu wale wote ambao wamelemewa na mizigo. Ni mzigo gani mwanangu? Amesema na kinywa chake, hey, njooni kwangu wale wote ambao wamelemewa na mizigo, iwe ni mizigo ya ndoa, iwe ni mizigo ya ulevi, iwe ni mizigo ya usherati. Yesu, kumbukeni, kumbuka wanangu, Yesu hakukuja kwa wale ambao walikuwa watakatifu. Yesu alikuja kwa wale ambao walikuwa chini. He came for the poor. He came for the needless. Kwa nini wewe unalia? Ikiwa Yesu hakukuja kwa matajiri, hata maandiko yanasema ni vigumu sana hao matajiri kuingia mbinguni. Ni nani kama wewe Yesu? Asubuhi ya leo babangu, hii mizigo ya magonjwa, hii mizigo ya magonjwa ya kansa imetumwa na nani? Yesu, wapumzishe na mizigo ya kila aina, iwe ni mizigo ya magonjwa. Yesu, leo hii wapumzishe nayo hiyo mizigo ya magonjwa, iwe ni prostate cancer, iwe ni liver cancer, iko na masikio, iko na masikio. Mwambie Yesu leo hii, mimi sio wa kulazwa tena, watoto wangu hawatawahi lazwa tena. Hizo roho za magonjwa zingine ni diabetes, zimekataa kuachilia watu wa Mungu. Usiku na mchana ni kumeza tembe. Hiyo ndio rafiki yako. Dawa imekuwa kama maji kwa madhabahu haya. Leo hii Bwana, tunatuma uponyaji wa kipekee. Hii Yesu, tunatuma uponyaji wa kipekee. Kila mizigo ya magonjwa leo hii iachilie wana wa madhabahu haya. Yesu, wakawe huru. Mizigo Yesu ya magonjwa, magonjwa mengine Yesu hayajulikani. Wengine wako na magonjwa Bwana ya miguu, arthritis imetumwa na nane? Huo mgongo unakuuma mwanangu, haujawahi lala vizuri usiku na mchana tu ni kilio. Leo hii uponyaji ushuke kwenu, vile Yesu aliambia Zakayo, Zakayo shuka, wokovu umeshuka kwako. Ebeneza, leo hii achilia uponyaji kwa ibada hii, kwa huyu mama, achilia uponyaji, achilia neema yako Yesu wapone, Yesu wapone, Yesu wangu wapone hizo ndoa zao, Yesu zipone, hayo macho yapone, hata hayatawahi tena valishwa miwani. Yesu, hayo macho yapone, hiyo miwani Yesu ninaizika kwa kaburi la kusahau. Yesu, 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 wapokee macho waone, wapokee macho waone, wapokee macho waone, wapokee macho waone katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mifupa irudiane mara moja, hiyo mifupa irudiane mara moja. Yesu kaambia Hezekia, akatabiria mifupa, hiyo mifupa ikapata uhai. Hiyo mifupa mikavu leo hii ninaitabiria wanangu, hiyo mifupa ya magonjwa, hiyo ambayo imekausha familia, hiyo mifupa mikavu. Akamwambia Hezekia, Mungu itabirie hiyo mifupa, pengine ni kazi yako imekuwa mifupa mikavu. Wewe unaenda kazini, unaona wengine wanauza, wewe haujawahi uza mwanangu. Tunaitabiria hiyo mifupa mikavu asubuhi ya leo, hiyo mifupa mikavu ipate uhai. Hiyo biashara yako mamangu, hiyo biashara ndugu yangu, irejeshewe uhai tena, irejeshewe uhai tena. Ninaalika wateja wengine watoke mataifa ya nje, wengine wanatoka kila sehemu. Hai, Yesu, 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 hiyo biashara ilipuke kama umeme, hiyo biashara ilipuke Yesu kama umeme. Mifupa gani mikavu mwanangu ambayo imekuzuia katika maisha, hauwezi fanikiwa tena. Hiyo mifupa ya kiumasikini, hiyo mifupa ya kiumasikini, asubuhi ya leo hatunaitabiria, ina mashikio. Hiyo mifupa mikavu ya kiumasikini, ni nani aliituma kwenu? Ni shosho waliituma? Unasema kwamba Guka alikufa akiwa masikini, na sisi hatujui kama tutafanikiwa. Ebeneza, Ebeneza, hiyo mifupa mikavu ya kiumasikini leo hii Bwana ninaitabiria, huo umasikini uong'oke, huo umasikini ung'oke, uachilie wanako Bwana. Yesu, leta uhai, leta uhai kwa hiyo Bwana, hiyo familia Bwana, leta Bwana fedha kwa hiyo familia, achilia mali Yesu kwa hii familia, achilia miracle money, achilia miracle money, achilia miracle money kwa hii familia. Yesu, wasiwahi chekwa tena. Leo hii Penina ako wapi? Ambaye alikuwa anacheka Hana, kwa sababu Hana alikuwa amebeba Yesu mifupa ya utasa, alikuwa amebeba mifupa mikavu ambayo ilikuwa ya utasa. Penina anamcheka kwa sababu Penina njia zake zilikuwa zimefunguka, yeye alikuwa na watoto, lakini Hana hakukufa moyo, alizidi kutabiria hiyo mifupa ya barenness, mifupa ya utasa, akazidi kuitabiria. Leo hii tunamuona Hana anaweza kuandikwa kwa kitabu, Samueli yako na nyota, lakini Penina, wewe uko wapi? Pamoja na masengenyo yako, pamoja na madharau yako, wewe Penina, wewe uko wapi? Pamoja na uchawi wako, pamoja na uganga wako, leo hii Wewe Yesu, hiyo mifupa mikavu ya utasa, hiyo Yesu, mifupa mikavu ya utasa wa kifedha, asubuhi ya leo Baba yangu ikamatwe mara moja, asubuhi ya leo ikamatwe mara moja. Hiyo mifupa mikavu Yesu ya kukataliwa kifamilia, hiyo mifupa Baba ikamatwe mara moja, iachilie watu wa Mungu, iachilie wana wa madhabahu haya, iachilie fedha zao, iachilie ndoa zao, iachilie wazee. Wengine wamekandamizwa na ulevi, wengine wanalala kwa mitaro, hawajui asubuhi na usiku kutofautisha ni siku gani. Yesu, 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 kila roho ya ulevi katika nchi yetu ya Kenya, kila roho ya ulevi ambayo Yesu imefanya ndoa nyingi zimevunjika, hiyo roho imetumwa na nani? Hiyo roho ya ulevi katika taifa letu la Kenya, iwe ni Juja, iwe ni Greenfield leo hii, hiyo roho tunaizimisha mara moja, ambayo imeharibu wa vijana wadogo, ambayo imeharibu ndoa za wengi, familia zinalia, watoto wanalia. Leo hii wengine hawana wazazi, mauti yamekumbana na wao sababu ya ulevi. Hai Yesu, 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 hiyo roho ya ulevi ipiwe mara moja katika nchi yetu ya Kenya, ambayo imeharibu vijana. Roho za ulevi Yesu, zingine wengine wameruka akili, wengine watoto wadogo wameacha masomo yao. Oh, Yesu, tunakualika wewe Bwana. Oh, Yesu, kila roho ya ulevi katika mapango yao, kila roho ya ulevi ambayo imekatalia wazee, kila roho ya ulevi ambayo imekatalia vijana wadogo, ipiwe mara moja katika Yesu. Iwe ni magharibi, iwe ni mashariki, kusini na kaskazini, hiyo roho ipigwe. Iachilie vijana wadogo, iachilie wazee na wasichana Bwana. Wengine hawajijui babangu, wengine Bwana hawatambui maisha yao yanaenda wapi. Yesu, leta Bwana, wasafishe tena Yesu na sabuni yako ya kiroho, wasafishe tena babangu na sabuni yako ya kiroho. Ubadilishe Bwana hizo roho, uweke roho ya kiu ndani yao, uweke roho ya kiu ndani yao, kiu Yesu ya kukutafuta tu wewe peke yake, kiu Yesu ya kukutafuta wewe tu, katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, tunenda mbele za Bwana, mwambie Yesu chochote ambacho unakihitaji. Amesema kwamba niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa ambayo hamtaweza kuyafahamu. Niiteni tu, nenda tu mbele za Bwana. Wewe usikinye, usitamani mtu akuombee, ni wewe tu unaenda mbele za Bwana. Anasema tu niiteni nami nitaitika. Usiogope tu, huu ni wakati mzuri. Tafuta huyu Yesu, mwambie haya maisha mimi siyapendi, haya maisha ambayo ninayaishi, hii nyumba Yesu siipendi tu, hii babangu kazi nimepata ni ya muda tu, siipendi. Nenda tu mbele za Bwana, uliza chochote tu unachokihitaji katika jina la Yesu Kristo.